السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله صادق الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aya tuliyosoma ni nambari 18 ndani ya surati Al-Jinni. Allah tabaraka wa taala ameifungua aya hii kwa adawati taukid liyuakida al-amra ala almuslimin. Lengo la Allah tabaraka wa taala ni kusisitiza hili jambo ambalo anataka kulihudhurisha mbele ya fikra za Waislamu na walimwengu kwa ujumla. Anasema wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti yote ni milki ya Allah na iko chini ya usimamizi wa Allah. Imekuja kwa alna la almasajid liistighraqi aljins, ay jamii almasajid fil alam lillah, misikiti yote. Wewe jenga, poteza gharama zako, poteza nguvu zako, ujenge msikiti. Lakini baada ya hapo tu ukishasema huu ni msikiti, maana yake unatakiwa ufuate taratibu za mmiliki wa kisawasawa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haimaanishi kwamba misikiti haina usimamizi wa kibinadamu, kwa sababu eti Allah tabaraka wa taala amesema misikiti yote ni ya kwake. Si maana hiyo. Wanadamu watasimamia misikiti, wanadamu watajenga misikiti, lakini yanofanyika ndani ya msikiti yabakie kuwa ni ya yule aliyokusudiwa kujengwa msikiti huo peke yake, bila kuingiza taratibu nyingine ambazo zitaondoa uhalisia wa kuitwa huo ni msikiti. Ndiyo maana yake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anamalizia kwenye aya hii anasema, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Imekuja kwa fau alfasiha. Kama mshaelewa kwamba misikiti yote ni ya Allah, basi usiombe wala kuabudu yoyote pamoja na Allah kwenye misikiti hiyo. Kama mmeshaelewa, mshajua na mshakiri kwamba misikiti inapojengwa inaenda kwenye umiliki wa Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe wala kuabudu yoyote pamoja na Allah tabaraka wa taala. Qur'ani ni kitabu ambacho hakipitwi na muda, wala Qur'ani ni kitabu ambacho hakichelewi maelezo yake Ikawa kuna maelezo yamekuja yanapishana na Qur'ani. Allah tabaraka wa taala alijua kwamba kuna watu watakuja wataondoa kazi za misikiti. Angalia katika tukio moja, bwana mmoja Arabi jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa bala fil masjid, alikuja kwa Mtume, alipofika msikitini akakojoa. Watu wakahamaki, watu wataka kumpiga. Mtume akamwambia da'uhu, mwacheni. Mpaka alipomaliza kukojoa ndani ya msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza kumwagwe maji, kuchukuliwe ndoo ya maji imwagwe sehemu aliyokojoa. Msikiti ile ya kipindi hicho haikuwa na mazulia wala sakafu kama hii ya sasa. Kukamwagwa maji alipokojoa. Baada ya pale akamwita yule bwana, njoo, amwambia hii uliyofanya sio kazi ya msikiti. Innama almasjid buniya liqiraati alqurani wassalati wadhikri, msikiti umejengwa kwa sababu ya watu waswali, watu wasome Qurani, watu walete dhikri na mambo mfano hayo. Wewe umeshikwa na haja yako huko, ndio wakimbilia kuja kojoa msikitini. Msikiti sio kazi yake watu kuja kojoa, nendeni tukakojoa huko mbali. Shikwa na haja tena, usikimbilie msikitini kuja kojoa hapa. Msikiti sio kazi yake watu wajikojoe, nenda huko mbali wajifiche. Yule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha kazi ya msikiti. Achia hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaitum rajulan yunshidu dhallatahu fil masjid faqulu la raddaha Allahu ilayk, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mtakapomuona mtu kaingia msikitini atangaza mnyama wake aliyopotea, au atangaza mtoto wake aliyopotea, au atangaza kitu chake chochote kilichopotea msikitini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu, mjibuni huyo kwa kumwambia Allah asikurejeshee kitu chako kilichopotea, kipotee moja kwa moja huko, usirudi kwako, kwa sababu lianna almasajida lam tubna lihadha, kwa sababu misikiti hakujengwa kwa watu kuwa ni sehemu ya matangazo. Kila anapotelewa huko, mwambieni imamu atutangazie huku kumepotelewa na kadha, fanya hivi, mwambie imamu kuna hiki. Jamani, sio kazi ya misikiti hiyo, sio kazi ya misikiti hiyo kutangaza vilivyopotea. Kwa hiyo tumetakiwa tukimsikia mtu atangaza kupotelewa msikitini, basi tumuombee dua mbaya kwamba Allah asimrejeshee kitu chake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi kwa lengo watu wakome. Maana kama watangaza kwamba nimepotelewa na mtoto, alafu wenzio wakwambia Allah akurejeshee mtoto wako. Nimepotelewa na pesa, watu wanasema Allah asikurejeshee pesa zako. Nimepotelewa na gari yangu au baiskeli yangu, watu wakuombea dua mbaya, Allah asikurejeshee baiskeli yangu, wala wengine watakoma. Kufanya misikiti ni kituo cha matangazo. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaweka miaka hiyo 1400 iliyopita, bali aya hii ya kuifungamanisha misikiti yote na milki kwa Allah ilishuka kipindi hicho mwaka 1400 sasa hivi umepita, na sasa hivi imeshamiri misikiti yetu. Misikiti yetu imekuwa kama Radio Tanzania sasa, kila mtu, mpaka ilifikia siku moja kipindi hicho cha nyuma, watu wa timu ya mpira walitaka watangaziwe mkutano wao ili wakacheze mpira na timu nyingine. Wakawa wanaambiana, sasa tukimfuata yule mzee ukimpa 500 tu atatangaza. Yule mzee apenda pesa sana, maana usifikiri matangazo ni bure huko msikitini, sio matangazo ya bure.
Watu wanatoa pesa. Sasa yule mzee tutamvaa vipi? Yule mzee apenda pesa. Nikamwambia ni kweli, timu yetu leo wanachama watakiwa wakutane ili kesho kuna mechi, tujue tutapanga vipi. Upeleke 500 tu watatangaza. Akatokea jasiri mmoja akamvaa yule mzee. Mzee ndio alikuwa ni msimamizi wa msikiti. Kufika akamwambia, bwana mzee, pana pesa hapa, lakini sisi leo hatukuja na matangazo ya kawaida msikitini hapa. Wewe kila siku watangaza tu kuna mtoto kapotea, sijui kuna nini kimepotea. Leo tumekuja na katalogi nyingine mpya. Haya, wasemaje vijana? Vijana wasema tukakutangazie timu yetu, tuna mkutano leo mchana kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kesho. Mzee asema leteni pesa, hiyo niacheni mimi. Akatiwa pesa, akafikiria akafikiria atatangazaje, akapata wazo, shika maiki. Watoto wengine hawana adabu hapa mtaani, eti timu yao fulani ina mkutano leo saa 8, wanachama wote wakutane kwa ajili ya mechi ya kesho, eti mimi niwatangazie. Nimsikia mzee huyo alivyotoka, katangaza hajatangaza? Wanachama wote wakawa wamesikia huko kwamba kuna mkutano, mzee kapelekewa taarifa hazitaki, lakini hazitaki au ndio katangaza kwa sababu ya pesa. Sasa misikiti imefanywa ni majumba ya kila mmoja kupeleka taratibu zake, na sio hivyo, ibakie heshima misikiti. Msikiti umelea wanaume kweli kweli wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao kina Abubakari, kina Umari, kina Uthmani na wengine wote wamelelewa misikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ilikuwa ni madrasa yao wanakuchota elimu na hekima na tauhidi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo misikiti imekuwa ni sehemu za kuimba nyimbo tu, ni sehemu ya kutangaza matangazo tu. Waweza ukapita misikitini hamna madarasa mwaka mzima, wasubiri mtu apotee tu aletewe matangazo. Je, misikiti ndio muona sehemu ya matangazo? Mwashindwa kuweka hata darsa ya fiqh, kwa sababu kawaida ya msikiti unapokuwa sehemu, wale wanaozunguka msikiti wote watakiwa waathiriwe na msikiti. Wale waliokuwa jirani wote wanatakiwa waathirike na msikiti, ibakie umanguluku wa mtu. Maana kuna mtu mwingine aweza akawa jirani na msikiti lakini akawa fisadi kama yeye hamna, muovu kama yeye hamna, lakini ghalibu ya misikiti ina waathiri wale waliokuwa pembezoni. Hata kama mtu hatafuata moja kwa moja, lakini kuna vitu kwa kukaa muda mrefu karibu na msikiti anaathirika. Jambo hilo bwana halifai, jambo hilo tulifanye bwana, msikiti uko karibu haifai. Lakini sio misikiti yetu. Misikiti yetu utaikuta yapigwa kelele mwezi wa Ramadhani tu, Allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu, imeshamiri kabisa. Lakini hapita misikitini katika miezi ya kawaida utakuta hamna chochote zaidi ya kuswali na watu kukimbiana. Sio kazi ya misikiti. Kazi ya msikiti ni kumtangaza Allah tabaraka wa taala na kuwafundisha watu wa mtaa ule kuifahamu dini yao na kumfahamu muumba wao tabaraka wa taala. Wa anna almasajida lillah. Wanasema ulama wa tafsiri na lugha kwamba wa anna almasajida, kwamba alwau wau la atfi imeatufia wapi? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn, sema kuambia, mwanzo wa aya ya kwanza, sema kwamba nimepewa wahi mimi Muhammad, sema kwamba mimi nimepewa wahi annahu istama'a nafarun min aljinn, kwamba kuna kikundi cha majini walisikia Qur'ani inaisoma. Na hapa napo ndio hivyo hivyo, qul uhiya ilayya anna almasajida lillah, sema Muhammad kuwaambia kwamba nimeletewa wahi na Allah tabaraka wa taala kwamba misikiti yote iwe ni milki ya Allah tabaraka wa taala, watu wasiingize mambo ya kidunia.
Misikitini kubakie mambo ya kiakhira, full stop. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usiombe wala kuabudu pamoja na Allah yoyote. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, na hakika si nyinginelo pindi aliposimama mja wa Allah yad'uhu, akimwabudu na kumwomba, kadu yakununa alayhi libada, walikuwa wanakaribia majini kumwangukia na kumparamia, watakutaka kusikiza ile Qur'an. Majini wakati walipokwenda msikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma Qur'ani, tumeelewana? Allah anasimulia tukio walivyokuwa na zihamu, ule msongamano wa majini, kila mmoja atakasogea mbele kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukio hili ambalo Allah analisimulia, wa annahu, na hakika si nyinginelo, lamma qama Abdullah, pale aliposimama mja wa Allah ambaye ni Mtume wetu Muhammad, aliposimama kuwaswalisha masahaba wake au aliposimama kuisoma Qur'ani, majini wakiwa wamemzunguka, kadu yakununa alayhi libada, walikaribia kuwa ni wenye kumparamia na kumwangukia. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana shauku, ana hirsi, kila mmoja anatamani awe mbele mbele kwa wingi wao, ikawa kana kwamba wanataka kukanyagana kusogea mbele. Hirsan lisamai alquran, wakiwa na pupa na shauku ya kuisikiza ile Qur'an. Ai kada aljinnu yarkabu ba'dhuhum ba'dha, walikaribia majini kupandana wao kwa wao, ni shiddati lizdiham, kwa sababu ya kule kusongamana sana. Hirsan ala samai alquran, kwa kuwa na pupa ya kuisikiliza Qur'an. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas anasema kadu yanqudhuna alayhi listimai alquran, walikaribia hata kumwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusikiza Qur'ani. Maana yake maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliwaathiri mno, lakini watu wa Maka kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita, watu wa Maka pamoja na ukaribu waliokuwa nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao ni jamaa yao, ni mtoto wao, ni ndugu yao, bali ni mwanadamu mwenzao, lakini haikupatikana hirsi hii ilionekana kwa majini wa Quraishi Maka, wale makafiri wa Maka. Ndipo Allah tabaraka wa taala anapoonyesha kwamba kuna viumbe ambavyo vinaamini risala yake, hata kama nyinyi wanadamu mtakataa kuamini risala yake. Wako majini ambao wanapokea. Na bwana mmoja aliuliza swali, sasa kama walisoma siku hiyo moja majini Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo walikuwa wakihudhuria madarasa, bali walipatikana ulamaa, yaonekana kulikuwa na ulamaa au katika majini ambao wanafanya dawa kama tulivyozungumza katika surati Al-Ahqaf kwamba walikwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanafanya dawa. Maana yake nyongeza ilifuatia pamoja Qur'an kuonyesha hivyo. Allahu a'lam, lazima itakuwa walikuwa wakifanya hivyo, bali imenukuliwa kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wanadamu tu, bali hata kuna majini ambao walikuwa ni masahaba. Kuna majini ambao walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sahaba ni yule ambaye amemuona Mtume mu'minan bihi wa mata ala dhalika, ni yule aliyemuona Mtume akamwamini akafa katika imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq na wenziwe wote hawa wameitwa maswahaba kwa sababu walimuona Mtume Alafu wakaishi hali ya kuwa wanamwamini Mtume, walipokufa wamekufa mu'minina bidhalika, wakimwamini. Kwa hiyo ndio maana wakaitwa masahaba. Kwa hiyo na majini waliohudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasoma ni masahaba katika majini, wallahu a'lam, kwa sababu zile sifa wanazo ambazo walipata wanadamu. Kwa hiyo na wao walikuwa wanarejea katika kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema ya Muhammad, kuwaambia hao, innama ad'u rabbi, hakika ya mimi ninamwabudu Mola wangu mlezi pekee. Imekuja kwa adatul hasri, innama. Innama ni katika adatul hasri, kufungamanisha jambo lako au kitu chako na sehemu maalum, ndio maana ya innama. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba anahabarisha kwamba hastahiki wala haikustahiki yeye kumwabudu wasiokuwa Allah wala kumwomba. Ni katika adawatul hasri, hasru sifa ala almawsuf au hasru almawsuf ala sifa. Ibada ile yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha na sehemu moja tu ambayo ni wapi? Kwa Mola wake mlezi tabaraka wa taala, ambapo hata sisi yatakiwa ibada zetu zote tuzifungamanishe kwake yeye tabaraka wa taala. Qul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sala, michinjo, unyenyekevu, istighatha, isti'ana, atawakkul, arraja, alkhawf, vyote hivi mtu avifanye kwa ajili ya Allah pekee. Matarajio yako yote mwisho yawe ni Allah pekee. Hofu yako yote iwe yamuogopa Allah pekee, kwa sababu ujue kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka, kinachokupata kinachokukosa vyote vilikadiriwa katika zao hizo. Kwa hiyo hata uslubu wa ibada kwenye Qur'ani umekuja katika uslubu al-hasri. Ukiangalia sehemu zote zote, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Ibada zimekuja katika uslubu wa kutakiwa wanadamu ibada wazielekeze kwa Mola wao peke yake tabaraka wa taala. Qul, sema ya Muhammad, kuwaambia hao, innama ad'u rabbi, hakika si nyinginelo mimi namwabudu na kumwomba Mola wangu mlezi pekee, wala ushriku bihi ahada, na wala simshirikishi yeye kwenye ibada hiyo na chochote au na yoyote, simshirikishi. Mtu aweza kauliza, sasa mtu tayari kashasema anamwabudu Mola wake, amshirikishi na chochote kwenye ibada, kwani wapo wenye kufanya ibada wakashirikisha? Ndiyo, watu wengine ibada zao wanafanya shirki ndani yake. Akhwaf ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna kitu ninachokiogopa kwenye umma wangu kama shiriki ndogo. Hakuna kitu ninachokiogopa kwenye umma wangu huu kama shirki ndogo. Qila wa mashirku al-asghar ya Rasulullah, akaambiwa nipi hiyo shirki ndogo? Qala arriya, shirki ndogo ni mtu kufanya matendo kwa ajili ya kuonekana, kuwa na ria. Ria ni shirki ambayo inachanganyikana na matendo mazuri. Kuna mtu aweza akawa anaswali, kumbe anaswali kwa sababu aonekane na fulani anaswali. Kuna mtu aweza akawa afunga, lakini ili naye ambiwe mtaani anafunga. Kuna mtu aweza akawa anatoa ili asifiwe kwamba anatoa. Kwa hiyo hii imewatawala watu wengi bila wenyewe kujua saa nyingine.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akhwaf ma akhafu ala umma ashirku al-asghar, jambo ambalo naliogopa sana kwa umma wangu ni shirki ndogo, kwa sababu watu wengi hawajui wala hawatanabai na jambo hili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amejitakasa na shirki ndogo na amejitakasa na shirki kubwa. Mtu anaweza kawa yuko mbali na shirki kubwa, wengi wako mbali na shirki kubwa, lakini wakawa wamezama bila kujua katika shirki ndogo. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Qul inni la amliku lakum darra wala rashada, sema kuwaambia ewe Muhammad hao, mimi similiki chochote kwenu nyinyi katika madhara wala manufaa. La amliku lakum darran fa adhurrukum wala amliku lakum rashadan wa anfa'ukum bihi, mimi similiki kwenu nyinyi madhara ambayo mnaweza kuwadhuru nayo, wala rashada, wala mimi similiki kuongoka kwenu kwamba naweza kuwaongoa. Allahu huwa dharru huwa nafi, sifa ya kudhuru na kunufaisha na kuongoa ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana eh? Ni sifa ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe anaofikirisha yale ambayo ametakiwa ayafikirishe kwa walimwengu, lakini hana mamlaka ya kumdhuru fulani kwamba asipate uongofu, wala hana mamlaka ya kumpendelea fulani ili apate uongofu. Hivi vyote viko kwenye milki ya Allah tabaraka wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, wewe huwezi kumwongoa umtakaye, lakini Allah tabaraka wa taala humwongoa yule amtakaye. Na aya hii kama wanavyosema ulama tafsir kwamba iliteremshwa katika kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitamani ami yake Abi Talib afe akiwa ni Muislamu. Mzee Abi Talib katika makafiri ambao walidiriki kusaidia sehemu ndogo katika dini hii, Abi Talib yeye namba moja, kwa sababu Mtume aliweza kusambaza dawa pale Maka wakati wa uhai wake bila ya misukosuko mikubwa, kwa sababu ya kuogopewa mzee Abi Talib na wale washirikina wenzie. Kwa hiyo alikuwa na mchango kidogo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueneza dawa na harakati za Kiislamu pale Maka kwa kuogopwa na kuheshimiwa mzee Abi Talib. Lakini angalia kwamba ar-rushd wal huda biyadi Llahi azza wa jalla, faqad mata Abu Talib kafira. Pamoja na yote hayo, lakini Abu Talib alikufa hajakuwa ni kafiri. Katika kipindi chake cha mwisho cha maradhi yake ambayo ndiyo alifariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyia ziara, akaenda kuta wazee wa Maka wamemzunguka chumbani kwake, kina Ubaya bin Abi Mu'ayt, kina Ubaya bin Khalaf, kina Alwalid Mughira, kina Shaiba bin Rabia, Utba bin Rabia, wazee wote pale wa Maka wameenda kwa mzee mwenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya ammi aslim, ya ammi qul la ilaha illa Allah, ewe ami yangu sema la ilaha illa Allah, na mimi nitakwenda tetea kwa kalima hiyo kwa Allah tabaraka wa taala siku chote. Sema hivyo la ilaha illa Allah. Mzee Abu Talib yaltafit ila zumalai, geuka huku ageuka huku ageuka, angalia wenzie. Wenzie wanamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, wataka ufe wa kuiacha mila ya Abdul Muttalib babu yako. Kama Muhammad ni mkweli, atupe habari kuhusu mzee Abdul Muttalib, kenda motoni kenda wapi? Kwa hiyo wewe unataka hivyo. Mzee Abu Talib asema bal ana Fi millati Abdul Muttalib, mimi nitabakia kwenye mila ya Abdul Muttalib. Famata, akafa aliyakuwa amebakia ni kafiri. Mtume anasikitika hali iliyokuwa ni ya huzuni kupitiliza, kwa sababu alitamani juhudi alizozifanya Mzee Abu Talib kwenye dini hii, basi angalau mwisho wa umri wake angelipata shahada ili Mtume akamtetee katika siku ya Kiyama, lakini haikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie uongofu na atujalie mwisho mwema. Ai inni la aqdiru ala adfa'u ankum darra, sema kwamba mimi siwezi kuwazuilieni madhara yasiwapate, wala ajlibu lakum naf'an, wala sina uwezo wa kuwaleteeni manufaa. Wa innama alladhi yamliku hadha huwa Allahu rabbul alamin, kwa hakika anayoyamiliki yote hayo, kumzuia na madhara mtu, kumnufaisha mtu, yote hayo yako kwenye milki ya Allah tabaraka wa taala. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajidu min dunihi walan ajida min dunihi multahida walan ajida min dunihi multahada. Anasema sema Muhammadi kuambia hao kwamba inni lan yujirani min Allahi ahad, hakika mimi hatakuwa na uwezo yoyote kunikinga na adhabu ya Allah nitakapomkosea. Lan yujirani min Allahi ahad, hakuna yoyote atakayonikinga mimi na adhabu ya Allah tabaraka wa taala pale nitakapomkosea. Ai in asaituhu, nitakapomwasi na kumkosea. Walan ajida min dunihi multahada, na wala sitopata makimbizi badala ya kwake, kwa kujificha na kwa kutaka nusra, siwezi kupata kwa kiumbe chochote zaidi ya kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mimi siwezi kuendana na yale mnayotaka nyinyi, kwa sababu hakunapo yoyote ambaye atakwenda simama kunitetea endapo nitamkengeuka Allah. Na tulizungumza katika darasa zetu zilizopita kwamba kufaru Makka walileta baadhi ya mikataba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba washirikiane kwenye ibada, waachane na kutafutana. Muhammad anawatafuta walinganie, na wao wanamtafuta Muhammad wamlinganie. Kwa hiyo ikawa kama kuna mgongano, waonaje tukatengeneza dini mseto, dini ambayo wewe utaabudu miungu yetu na masanamu yetu mwezi mzima, washirikiana na sisi. Mwezi ukiisha, mwezi unaokuja na sisi twashirikiana na wewe kuabudu Mungu wako mmoja. Mpango ambao utatujengea maelewano na usikizano katika mji wetu wa Maka, hakutokuwa na mgongano. Allah tabaraka wa taala akamtahadharisha na haya, qul lan yujirani min Allahi ahad, sema kuambia hakunapo yoyote ambaye atakuwa na uwezo wa kunilinda mimi nisiadhibiwe na Allah pale nitakapomwasi nikaacha maelekezo yake. Wala najida min dunihi multahada, na wala mimi siwezi kupata kwa kukimbilia badala ya kwa Allah, siwezi kupata makimbizi yangu, kimbilio langu, matarajio yangu yote ni kwa Allah. Kwa hiyo siwezi kufanya vile ninavyotaka kwa sababu nitakuwa ninamwasi Allah tabaraka wa taala. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidu ma abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Ikaja kubwa yake kuja kata mzozo wa fitna kwamba waambie Muhammad, enyi makafiri wa Maka, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnavyoabudu, Wala antum aabiduna ma a'budu, wala ninyi hamwezi kuabudu nilivyoviabudu mimi. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitokuwa mwenye kuabudu mtakavyoviabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtuabudu navyoviabudu nyinyi. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna mfumo wenu wa ibada na mimi nitabakia na mfumo wangu wa ibada. Hakuna haja ya kuchanganya kuunda dini mseto. Bakieni na ibada zenu, niacheni na ibada zangu, kwa sababu kama nitawasikilizeni, hakuna yeyote katika nyinyi ambaye atakwenda kutetea kwa Allah kukengeuka yale aliyoelezwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo multahada bimaana malja wa nasira, wala ajida min dunihi multahada, na wala sikupata kwa kukimbilia badala ya yeye Allah tabaraka wa taala, illa balaghan min Allahi wa risalatihi, isipokuwa mimi nitaokolewa na adhabu ya Allah kwa ufikisho kutokao kwa Allah wa risalatihi, na ujumbe wake Allah tabaraka wa taala ndio ambao ni kuusimamia vizuri, utaokoka na adhabu ya Allah. Illa balagha min Allahi wa risalatihi, isipokuwa ufikisho wa sheria za Allah kutoka kwake, wa risalatihi, na ujumbe wake Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe Mtume, fikilisha yale uliotumwa na Allah tabaraka wa taala, na usipofanya hivyo basi utakuwa hujafikilisha ujumbe wa Allah. Wallahu ya'simuka minan nas. Usiogope kwamba utauawa, usiogope, Allah atakulinda, utakufa, hutauawa. Fikisha ujumbe, usiogope. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakuhifadhi na watu. Aya hii kabla ya kuteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanajeshi wanamlinda katika Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, basi kuna kundi la maswahaba wanapeana zamu, leo watu kadhaa, kesho watu kadhaa, kesho watu kadhaa. Lakini ilipoteremka aya hii tu, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas, ewe Mtume fikisha, na usipofanya hivyo utakuwa hujafikisha ujumbe wa Allah, Allah atakuhifadhi na watu. Ilipoteremka aya hii, siku hiyo Mtume usiku asikia miguu ya watu, achungulia, man antum, man antum, kina nani nyinyi? Mwambia sisi fulani na fulani. Mwafanyaje? Ah, kama kawaida Mtume tunakuja kwenye ulinzi. Ambwa nendeni mkalale, Allah mwenyewe tayari kashabeba jukumu lake, Allah kashabeba jukumu lake, nendeni mkalale. Aya hii wallahu ya'simuka minan nas ni muujiza wa Qur'ani kwamba mtume hatauawa, hakuna mtu ambaye atamuua mtume, na kweli Muhammad amekufa hakuuawa. Muhammad hakuuawa kama Qur'ani ilivyosema, wallahu ya'simuka minan nas. Ala kulli hal, illa balaghan min Allah wa risalati, isipokuwa ni kufikirisha ujumbe kutoka kwa Mola tabaraka wa taala, kutoka kwa Allah, wa risalati, na kufikirisha ujumbe wake. Waman yasi llaha, na yeyote mwenye kumwasi Allah wa rasulahu, na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, yeye atastahiki kupata moto wa jahannam, kuchomwa na moto wa jahannam, khalidina fiha Abada, na watabakia katika moto huo milele. Mwenye kumwasi Allah na mtume wake. Wala yu'min biliqa'i llah, na akawa hana matumaini ya kukutana na Allah. Wa arada an samai ayati, na akakengeuka kuzisikiza aya za Qur'ani. Wa tadabbur risalati, na kuzingatia ujumbe. Fa inna jazaahu jahannamu la yakhruju minha abada, mtu wa namna hiyo malipo yake yatakuwa ni moto, hatotoka humo milele. Wa innama jamaa khalidina hamlan ala maana man, ameleta kwa jamu khalidin kwa sababu ya kuchunga lafdhi au maana ya neno man, kwa sababu man katika adawati al-umum, alfadhu al-umum, man yastawi al-mufrad wal-muthanna wal-jam' wa yastawi al-mudhakkar wal-muannath. Unaposema man, ikiwa wawili wanaingia, ikiwa mmoja anaingia, ikiwa wengi wanaingia, ikiwa mwanamke anaingia, ikiwa mwanamume anaingia. Unaelewa? Mfano katika istifham, man anta, wewe ni nani, wa kiume. Mwanamke naye utasemaje? Man anti, pia inaingia. Akiwa mmoja man anta, wakiwa wawili man antuma, wakiwa wengi man antum. Wanasema ni katika alfadhul umum, katika lafdhi za jumla za wingi, na ndiyo maana imekuja kwa mufrad lakini imemalizikia kwa wingi. Waman yasi llaha, imekuja kwa mufrad, yoyote mwenye kumwasi Allah, wa rasulahu, na kumwasi mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, huyo atapata moto wa jahannam. Imekuja kwa mufrad mpaka hapo kuzungumzia mtu mmoja, lakini mwisho khalidina fiha, watabakia humo milele. Siyaq imeanza kwa ifrad wantaha biljam. Kwa sababu gani? Mufrad iliyotumika limuraati lafdhi, kwa kuchunga lafdhi yenyewe. Wa istukhdima aljamu khalidina fiha limuraati maana. Man lafdhi yake ya mufrad, lakini maana yake ya nini? Ya wingi. Wallahu a'lam. Kwa hiyo mwenye kumwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu naru jahannam, fa inna lahu nara jahannam, yeye atapata moto wa jahannam, khalidina fiha abada, watabaki humo, watakaa humo milele, kwa sababu ya kumwasi Allah tabaraka wa taala na kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa watu wa Maka ambao walishindwa hata na machini kuisikiliza Qur'ani na kuifahamu na kuiamini. Wao wakaamua kutomwamini Muhammad na kumwasi Allah tabaraka wa taala, wamekufa wakiwa makafiri na wataingia motoni. Na wale ambao walimwengu waliokuja baada yao ambao hawakumwamini Muhammad na wala hawakumwamini Allah, wakawaasi wawili hao, na wao watafuata njia ile ile ya kustahiki kupata moto wa Allah tabaraka wa taala. Allah tuhifadhi na hilo na atujalie tuwe katika watu wa peponi. Khalidina fiha abada, watakao milele. Hatta idha raau ma yuadun, mpaka watakapoyaona yale walioahidiwa, watakapoyaona yale walioahidiwa, min aladhabi, katika adhabu. Wakishayaona yale walioahidiwa, fasayalamuna man adhafu nasiran, ndipo watakapojua ni nani mnyonge wa wasaidizi, wa aqallu adada, na ni nani ambaye ana idadi ndogo ya wanajeshi. Hatta idha raau, wako motoni, wamebashiriwa moto hao wenye kumwasi Allah na mtume wake. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam Khalidina fiha abada, si wataishi milele motoni. Hatta idha ra'au ma yu'adun, mpaka pale watakapoyaona yale walioahidiwa katika adhabu. Sasa kweli adhabu hii inatuadhibu kwa yale ambayo tuliishi duniani kimakosa makosa na kutoamini. Watakapoyaona hayo, fasayalamuna, ndipo watakapojua man adhafu nasiran, ni nani mwenye wasaidizi dhaifu kati yao na Muhammad, wa aqallu adada, na mwenye idadi ndogo ya wanajeshi, ni wao makafiri au ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muhammad, majeshi ya Allah ndiyo ambayo yanamzunguka katika malaika na katika majini na katika wanadamu, lakini makafiri majeshi yao ni binadamu tu, binadamu. Kwa hiyo kwanza ni madhaifu, hata wawe na silaha gani, hakuna mwanadamu anaweza kupambana na jeshi la Allah la malaika. Lakini hivyo hivyo wanadamu hata akiwa na majeshi ya aina ngapi, bado jeshi lake ni dogo kiidadi, kwa sababu malaika wa Allah ni wengi. Wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraj, alipoizungumzia Baitul Ma'mur, yadkhuluna fihi almalaika, yadkhulu fihi almalaika kulla yawmin 70,000 min almalaika wala yaudun, au kama qala sallallahu. Baitul Ma'mur ni kama vile unavyoona Alkaaba ardhini, ile Maka ile Alkaaba al-Musharraf, ndivyo ilivyo Baitul Ma'mur huko mbinguni. Huku tawafu twafanya sisi malaika, sisi wanadamu katika Kaaba kule Maka, lakini Baitul Ma'mur tawafu zake wanafanya malaika, na kwa siku moja wanaingia Baitul Ma'mur malaika karibia 70,000, hawarudii. Hija yao hiyo hawarudii. Kwa siku wanaingia malaika kufanya tawafu 70,000. Swali linakuja, malaika na wanadamu wengi kina malaika, na ambao ndio majeshi ya Allah hao 70,000 kwa siku wanafanya tawafu, na wakiingia kitoka harudi tena mpaka kiyama. Ni hija kama vile tulivyowekewa hija sisi ya wajibu mara moja kwenye umri. Ukienda mara moja hija, umeshaondoa ile dhima yako, ulazima wako wa kwenda hija. Kama utaenda hija nyingine, sio hija ile ya wajibu kwako wewe. Kwa hiyo Allah anasema hawa makafiri ambao walikuwa wanajionyesha kwamba wana nguvu ulimwenguni, mpaka wakawa wana mikakati ya kumzuia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya dawa yake kwa ulimwengu, kwa kisingizio kwamba wao wana wanusuruji wengi, wana wakuwasaidia wengi, wana wanajeshi wengi, lakini watakujaona kwa macho yao siku hiyo wakiingia kwenye mikono ya Allah, ndipo watakapojua kwamba Allah kumbe jeshi lake ndio lina wanajeshi wengi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye wafuasi wengi. Hatta idha ra'au, mpaka watakapoyaona yale ambayo ma yu'ad, hatta idha ra'au ma yu'adu, mpaka watakapoyaona yale walioahidiwa katika adhabu. Fasayalamuna, ndipo watakapojua man adhafu nasira, ni nani ambaye ana wasaidizi dhaifu, wa aqallu adadan, na ni nani mwenye idadi chache ya wanajeshi. Hal hum, je, ni wao ndio wenye wasaidizi dhaifu na wanajeshi wachache? Amil mu'minuna almuwahidun, au waumini ndio watakuwa na wasaidizi wachache na idadi chache ya wanajeshi wa Allah. Wala shakka anna Allaha nasirun ibadahu almu'minin, hakuna shaka kwamba Allah ndiye msaidizi wa waja wake waumini. Fahumul aqwa nasira wa akthara adada, na hao waumini ndio wenye wasaidizi wenye nguvu ambao ni malaika, wal akthara adada, na wenye idadi nyingi malaika. Lianna Allaha ma'ahum, kwa sababu Allah siku zote yuko pamoja na waumini, wa malaikatahu al-abrar, na vile vile malaika wake Allah siku zote wako pamoja na waumini. Kwa hiyo waumini ndio watakuwa na wanusuruji ambao wana nguvu, na makafiri ndio watakuwa na wasaidizi na wanajeshi ambao ni dhaifu. Naam. Qul in adri aqaribun ma tu'adun. Tumeruka au tuko sawa? Eh? Naam. Qul in adri aqaribun ma tu'adun am yaj'al lahu rabbi amada, sema kuambia hao, in adri, in adatu sharti bimaana nafi, mimi sijui. Sema kuambia mimi sijui. Anaambia Muhammad, sema mimi sijui. Aqaribu ma tuaduna, yako karibu yale ambayo mmeahidiwa katika kiyama. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au atayafanyia muda mrefu Mola wangu mlezi kufika kwake, mimi sijui. Wayasalunaka ani saa qul innama ilmuha inda Allah wama yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna anajua kiyama ni lini isipokuwa yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Hapanapo mtume, hapanapo nabii, hapanapo malaika, hapanapo jini, hapanapo wali ambaye anajua bidhabt kwamba siku fulani kiyama kitasimama. Pamoja siku tumeambiwa kwamba kiyama kitakuja siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa gani? Hakunapo kiumbe kinachojua isipokuwa Allah. Kwa hiyo aya hii pia inathibitisha hilo pale Allah alipomwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema Muhammad kuambia, in adri, mimi sijui, aqaribu ma tuadun, kwamba yako karibu. Je, yako karibu yale mliyoahidiwa? Maana yake kiama kiko karibu kile kilichoahidiwa, mimi sijui. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Allah atakiongezea muda, atakifanyia muda mrefu Mola wangu mlezi kutokea kwake, pia sijui kwamba kiko karibu au Allah atakifanyia muda mrefu mbeleni, mimi sijui. Alimul ghaibi, alim wanasema ni badal ya neno, badal ya neno gani? Kwani imekuja marufuu, ni badal ya neno gani? Naam, vijana, qul in adri aqaribu ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada alimul ghaibi. Naam, alim. Nataka mseme ni mubtada? Hapana, si mubtada, hiyo ni badali, badal kulli min alkulli, wanasema watu wa nahwu. Ni badali ya neno gani? Almubdal minhu iko wapi? Tampa mtu zawadi hapa leo. Almubdal minhu iko wapi? Naam, wataka zawadi wewe. Ah, bismillah. Akaribu? La, la, hauhusiani kabisa na huko. Naam, umejaribu lakini umekosa. Akaribu? La. Naam, alimu ni badali ya neno rabbi. Alim ni badali ya neno rabbi, kwa sababu hapo rabbi ilipo ni fa'ilu marfu.
Am yaj'alu lahu rabbi, yaj'alu ni fi'lu mudhari marfu, faina wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahira fi akhir, lahu ni jari wa majrur mutaalliqu bi yaj'al. Iko wapi fa'il ya yaj'alu? Iko wapi fa'il? Rabbi. Rabbi ni fa'ilun marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala ya'i almutakallim mana min zuhuriha ishtighalu almahalli biharakati munasaba, harakati almunasaba. Kilichosababisha Rabbi isipate dhamma hapo ni kwa sababu ya yai mutakallim. Huwezi kuitia dhamma ya fa'il alafu ukawa na ya sakina mbele, utaisomaje? Huwezi kusoma. Kwa hiyo harakati munasaba. Kwa hiyo hiyo ni fa'il marfu. Alimu ni badali ya nini? Ya Rabbi. Wallahu a'lam. Wa huwa mudhafu alghaibi mudhafu ilayhi. Alimu alghaibi, ambaye yeye Allah ni mjuzi wa ghaibu, yeye Mola wangu mlezi ni mjuzi wa ghaibu. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Mola wangu mlezi ataifanyia muda huo, ataifanyia hicho jambo hilo kuwa lina muda mrefu, atalifanyia muda Mola wangu mlezi kufika kwake hilo jambo la kiyama. Alimul ghaibi, ambaye huyo Mola wangu mlezi ni mjuzi wa nini? Wa mambo ya ghaibu, mambo yaliyojificha. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamuonyeshi wala hamdhihirishi yoyote katika mambo yake ya ghaibu. Allah tabaraka wa taala abakia yeye mwenyewe na ghaibu zake, yeye ndo anajua mata saa, yeye ndo anajua kwenye tumbo atakuwa ni mtoto gani mwanamke mimba yake, yeye ndo anajua aina tamutu nafsi wala tadri nafsu madha taksibu ghada wama tadri nafsu bi ayi ardhi tamut. Hakuna anajua kesho atapata nini, bali hakuna anajua kwamba atakufia sehemu gani. Allah kuhifadhi. Kuna watu wamekufa sehemu mbaya, wamekufa sehemu mbaya, na walikuwa matarajio yao, walihisi kwamba nikienda kwenye hili jambo kwa kujificha ficha, nikirudi sifanyi tena jambo hili baya kama hivi, lakini aenda kule, alafu kule kule anakufa. Allah alishajua kwamba atakufa pale, yeye hakujua. Laiti angelijua asingekwenda kufa pale. Kwa hiyo hii ndio ghaibu, anajua ni Allah peke yake. Kwa hiyo alimu ghaib, yeye ni mjuzi wa mambo ya ghaibu na siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah hamdhihirishi yoyote katika ghaibu zake na mambo yake ya siri. Illa man irtada min rasuli, isipokuwa yule aliyomridhia katika wajumbe, katika mtume, alomridhia katika mtume. Allah tabaraka wa taala anaweza akamletea mambo ya ghaibu, akampa, akamfundisha kwamba kuna hili na hili, lakini mpaka kwa ridha ya Allah. Min rasuli fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, hakika si kinginelo yeye ataambatana mbele yake na nyuma yake na ulinzi wa malaika. Maana yake hata ile ghaibu anayoletewa bado anakuwa mbele akizungukwa na malaika na nyuma ana malaika kuhifadhi ile siri anayoletewa na Allah tabaraka wa taala. Tulizungumza mwanzo wa hii sura kwamba majini walikuwa wakienda kusikiliza habari za ghaibu mbinguni, lakini baada ya hapo Allah tabaraka wa taala aliweka vimondo na aliweka jeshi la malaika ambao majini wakienda kusikiliza kule wanapigwa.
Kwa hiyo hata mtume anapoletewa wahi ule, bado kuna ulinzi wa kimalaika ambao unataka habari zile zisivuje kufika kwa majini au kwa walimwengu wengine kabla wahi ule kufika kwa nani? Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kulikuwa na ulinzi. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, hakika singinelo anaambatana mbele yake na mbele na nyuma yake mtume huyo ambaye analetewa wahi, analetewa ghaibu za Allah, anaambatana na ulinzi katika malaika. Hakuna ambaye ataiba habari hizo mpaka zitakapofika kwa mtume yule muhusika, na mtume naye kuzisambaza kwa wanadamu. Inakuwa sasa sio ghaibu tena, kwa kuwa tayari zimeshafika kwa walimwengu. Ay fa innahu ta'ala yursilu min amami rasul wa min khalfihi malaikatan wa hurasan yahfadhunahu min aljinni, kama tulivyosema, natuma malaika wanakuwa mbele ya yule mtume, wanakuwa na nyuma yake, wakihifadhi ghaibu hiyo na majini wasisikie. Wayahrusanahu bi dhabti ma yulqihi ta'ala ilayhi, na vile vile wanahifadhi na kulinda na kudhibiti yale ambayo yatapelekwa kwa mtume yule, min ilmi lghaibi, katika zile ilmu za ghaibu. Liya'lama, imekuja katika qiraa mbili, liya'lama au liyulama, ili ipate kujulikana, ili apate kujua yeye Allah tabaraka wa taala. Liya'lama, ili Allah apate kujua, pamoja kwamba yeye ni ana ilmu kabla ya hapo, qad ablaghu risalati rabbihi, ya kwamba wamefikisha mitume ujumbe wa Mola wao mlezi. Maana yake anauhifadhi ujumbe ule ili usiibiwe kusikizwa na majini, anahifadhi na hirasa ile ya malaika mpaka unafika kwa mtume. Lengo nini? Liya'lama, ili Allah apate kujua, an qad ablaghu risalati rabbihim, kwamba mitume hao wamefikisha ujumbe wa Mola wao tabaraka wa taala kwa walimwengu. Wa ahata bima ladaihim, na Allah ameuzunguka kwa ilmu yake vile vyote vilivyokuwa mbele za hao mitume, vyote amevizunguka kielimu. Maana yake anajua kabla ya hapo, anajua kwamba amefikisha kiwango kile kile ambacho kimetakiwa afikishe. Kad ahata bima ladayhi, na Allah amevijua vizuri vile ambavyo viko mbele yao hao mitume katika risala, katika dawa. Wa ahsa kulla shay'in adada, na Allah akadhibiti kila kitu kwa idadi maalum. Kila kitu amekidhibiti kwa idadi maalum, hakuna ambacho kitaenda kinyume na vile ambavyo ametaka kwa mtume huyo, bali kila kitu kinaenda kwa idadi maalum. Sio kwa mitume hao, lakini hata kwa ulimwengu Allah ana idadi kamili ya vitu vyote. Ana idadi kamili tokea binadamu wa kwanza kuumbwa mpaka hii leo amezaliwa leo, Allah ana idadi nayo. Wa ahsa kulla shay'in adada, na Allah amedhibiti idadi ya kila kitu. Ana idadi ya waliokufa mpaka sasa na waliokuwa hai mpaka sasa. Ana idadi watakaozaliwa leo na wale watakaozaliwa kesho. Ana idadi ambao watazaliwa mwezi huu na watakaokufa mwezi huu. Wa ahsa kulla shay'in adada, Allah amedhibiti kila kitu. Allah ana idadi ya miti yote duniani, ana idadi ya matunda yote kwenye miti hiyo, ana idadi ya majani yote kwenye miti. Wala tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna hata jani linaloanguka la mtu wowote isipokuwa Allah anajua kuna jani limeanguka, na anajua kuna jani limeota, kuna jani litaota kesho.
Ilmu yake iko hivyo Allah, ilmu yake haina limit, ilmu yake haina hudud, ilmu yake ni ilmu mutlaq, ni ilmu ya moja kwa moja, hana vizuizi katika hili. Hapa tutakuwa tumesimama kwa sababu tumefika mwisho wa surati Al-Jinn. Sura inayofuata insha Allah kesho, Allah kwa uzima, ni surati Al-Muzammil ambayo nayo ina mambo mengi ya kujifunza katika dini yetu na katika maisha yetu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na ukarimu wake atujalie yale yote tuliyojifunza yawe katika kunawirisha maisha yetu ya kila siku mpaka tutakapokutana naye siku ambayo la yanfau malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.